Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ally Yahya Mhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na uchambuzi na mapitio ya vituo chakavu vinavyohitaji ukarabati katika ngazi ya afya ya msingi ili bajeti ya serikali ikiruhusu vituo hivyo chakavu viweze kufanyiwa ukarabati kikiwepo kituo cha afya Nanyumbu.
Mheshimiwa Ally Yahya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu haya ya serikali, lakini naomba niulize swali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kituo hichi ninachokieleza ni cha muda mrefu sana. Cha kushangaza, kituo hichi kililetewa vifaa tiba vyote vya kituo cha afya, ambapo kituo cha afya hakijajengwa. Sasa swali nauliza, vile vifaa mlivyovileta mlikuwa na malengo gani? Vitumike wapi wakati kituo hakijafanyiwa ukarabati? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, vifaa vile sasa hivi vimepelekwa katika sehemu nyingine. Je, unahakikishia vipi wananchi wa ile tarafa kwamba endapo mtafanya ukarabati vifaa vile vitarejeshwa pale?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mhata, la kwanza kuhusu hichi kituo cha muda mrefu ambacho kimepelekewa vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, ni wao wenyewe kama halmashauri ambao wanapanga vifaa tiba viende kwenye kituo gani cha afya. Kwa hiyo ina maana wao walifanya maamuzi ya kupeleka vifaa tiba hivi vipya katika kituo ambacho ni chakavu, lakini vile vile nimtake mkurugenzi wa halmashauri ya Nanyumbu kutenga fedha kwa ajili ya kuanza kukarabati kituo hichi cha afya kongwe cha Nanyumbu, wakati bado tunatafuta fedha, na nitakaa na Mheshimiwa Mhata kuona ni namna gani tunaweza tukapata fedha ya kupeleka kukarabati kituo hichi cha afya. Nikienda kwenye swali lake la pili ya vifaa hivi tiba ambavyo vimehamishwa kwenda kwenye kituo cha afya cha tarafa nyingine na kuhama hapa Nanyumbu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imetenga bajeti ya bilioni 112 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Ni jitihada kubwa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba tunapata vifaa tiba kuanzia ngazi ya zahanati mpaka vituo vya afya. Nimhakikishie Mheshimiwa Mhata kwamba tutapeleka tena vifaa tiba vingine katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kupanua kituo cha afya Tandale katika wilaya ya Kinondoni ili tupate jengo la mama na mtoto, na hasa ukiangalia idadi ya watu wanaoishi katika kata ya Tandale ni wengi sana? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tutatuma timu katika kituo hichi cha afya ambacho amekitaja Mheshimiwa Kisangi kufanya tathmini na kuona ukubwa wa eneo uliopo na kama inaweza likahimili kupata majengo mengine, na kisha baada ya tathmini hiyo kufanyika itawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kutafuta fedha kwa ajili ya kukipanua kituo hichi cha afya.